Halo, halo, halo. Natoa hii ni namba 2. Masutwa. Natoa ajili yenu. Tukomane, tukomane masutwa wote, tukomane kila mtu na maisha yake, na mzidi kushare na mfanye comment. Mkishare, mkicomment, mimi nimekaa ndani nimetulia napata zangu pesa. Kila mtu na maisha yake hapa, kila mtu na maisha yake, tukomane. Tukomane kabisa, mchukue video nikitoa muishare, mkishare mo napata view, mo napata hela inaingia kwenye account. Nimekaa zangu nyumbani nimetulia. Mzidi kushare share tu. Nafurahi sana gisi mnazidi kunitangaza. Wala mimi sio rimbukeni wa audio aseme nakuja kufanyia audio hapa Ulaya. Mtu mkiambiwa vitu vya Mungu mnakaa mnaanza kujajijaji watu. Mnajajijaji watu, mtu hajawatolea, hajataja mtu wala hajasema mtu huyo, mmeshaenda kuingia maisha ya watu. Mkomane kabisa. Mimi nilikuwa nadhania kama Afrika kuna usutwa, kumbe na Ulaya kuna kuaga usutwa, kuna watu wa kuchunguzana na maisha ya watu. Hata balobaka ndenge boye te. Ndenge boye te, ndenge boye te. Batu bazoluka lokola bandoki. Na poto na bundoki. Ni hatari kweli. Wana iza pasi. Nilikuwa najua kama Ulaya hakunaga masutwa, kumbe kuna masutwa, kuna mafisadi, kumbe kuna mashangingi, kuna kila aina. Nilikuwa najua kama Afrika njo panakuaga vibaya, kumbe na huko vipo watu huku tunateswa, tunateswa kwa kweli. Unakutana mtu umekaa kwako na maisha yako, lakini kumbe kuna watu wenyewe wanakuwa wanakufuatilia, huna habari. Kumbe kuna watu wanaikaa vipembeni wako wanakujaji maisha yako, utafiri ulikujaga nao, ulilipaga, walikuleta wakati walikuleta na wenyewe. Watu wapambane na hali zao, wapambane na hali zao jamani, pambaneni na hali zenu. Kila mtu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake na gisi alikujaga hapa. Kama wengine wamefaidika kuchukua hiyo mamikopo, nani mwenyewe ndio kuchukua mamikopo? Kama mtu umechukua hiyo mamikopo manyumba yako ya mariba, upate raha duniani ukachoma ajili ya aseme unaika nyumba ya mariba. Nani mwenyewe ana shida naye? Mtu unarizika na chenye Mungu kakuandikia. Mimi sina shida ya kupinzana na mtu, wala watu hawako hapa ajili ya kupinzana. Na kama tunajifanya masingo maza, tunajifanya nini hivyo ni sio business ya mtu. Na we kama unataka ujifanye, na kila mtu mwenyewe akitaka afanye, sio kuingiliana kwenye maisha. Sio kuingiliana kwa maisha masutwa. Tena mchukue mshare na mcomment, mimi nizidi kupata view na nianze kupata pesa, nianze kuingiza hela zianze kuingia kwenye account. Mkini expire, bana napata more view. Watu wakiangalia napata hela. Mimi hela zinaingia, nimekaa nimetulia zangu ndani, sihangaiki. Mnazania kama watu hawafanyi makazi. Unazania kama kutoka usubuhi na kwenda kuhangaika njoo kwenda unaweza tu ukafanya kazi ya kwenda kuhangaika up and down njoo aseme unaweza kuingiza hela. Kuingiza pesa ni akili, sio kuhangaika. Unaweza kuhangaika kila siku na usipati chochote. Lakini uwe na ile akili ya kutafuta pesa. Uwe na akili ya kutafuta pesa. Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza kununua manguo yako ukaoda. Kama gisi wengine wanafanya, unaoda nguo zako, unaoda biashara zako, hawajui, hawakupangii. Hela zinakukuta penye huko, unaoda, unaweka ma Facebook, unaweka wapi kwenye market. Kuna vitu vingi vya market. Unaweza kufanya online marketing. Come inside. Come inside, Salma. It's very cold. Come. You're gonna come tomorrow outside. Unaweza kuoda vitu, unaweza kufanya vitu business online, zipo business, unaikaa kwenye kompyuta, una make money na umekaa kwako, una make money tena nice money. Unaikaa kwako na uko na make money. Sio useme mpaka utoke watu waseme unaikaaga unakula hela ya government hii, sijui unafanya nini. Wala we hiyo ndio government, we ndio serikali yenyewe unatoaga hizo hela, utafiri una uchungu sana yanakuhusu. Unadhani kila mtu mwenyewe akiikaa kama amejikalia ndani, unajua venye anafanya?
Pale penye mnapenda sana kuchunguzana maisha ya watu, muache kuwa mnachunguzana maisha ya watu, kila mtu na maisha yake. Natoa hii audio mshare na mcomment. Muache kila mtu na life yake, kila mtu na life yake, muache. Wala mimi sio aseme rimbukeni, mimi sio rimbukeni, nimetoka Johannesburg. Nimetoka Johannesburg, magorofa, kuna magorofa mpaka hata hauwezi kuipimanisha hii hapa penye tuko na Johannesburg. Kuna nafasi ukipita hata juu mvu nani hauoni, jua hakuna ajili ya magorofa. Jua linapiga kwa magorofa, chini hakuna kimvuli, kuna kimvuli hakuna jua. Hatukuja kurimbukia hapa aseme tunakuja hapa ndio turimbukia aseme maisha. Kama ni gari tulianza kununua tuko Maafrika. Kama ni viwanja tulianza kununua tuko Maafrika, hatukuja kusirimbukia hapa. Sasa mtu hauwezi kwenda kumvamia mtu haujui maisha yake. Kama ni maduka mahela tulianza kumiliki tuko kule. Hatukutoka kwa maisha ya tabu tabu aseme maisha ya chini aseme tulikuwa na gisi tumeingia hapa wengine tulikuja na mabusiness yetu na tukauza. Wala sikuja kama ni dhahabu nilianza kuzivaa niko tuko huko huko Maafrika. Hatukuja kuvaa dhahabu hapa. Kama ni dhahabu tulizivaa tuko kule makwetu. Kama ni manguo ya bei, masipere, mabaze, manini, manguo ya bei tulivaa kule. Hatukuja sisi kutoka aseme tumetoka makambi tunapauka, tunanuka majasho makwapa. Hatukutoka tunaweka maviato. Kuna wengine huku maula walikuwa wanaweka mpaka masidiria wanaweka mafriji. Mtu anavua suti anaiweka mfrigo. Wengine na maviatu wanaweka mfrigo wanazania ni kabati. Sasa ndio wanazania kama na wengine ndio hivyo hivyo. Jamani, watu wao wanatuana, kila mtu na maisha yake. Natoa hii audio, kila mtu na maisha yake. Masutwa, mwe mnaona kwanza aibu kufuatilia maisha ya mwenzako hakufuatilii. Watu wote wana midomo, watu wote wana midomo, sema ile hekima na adabu na Mungu na kumjua Mungu, ile ndio inakupa heshima. Lakini kama watu wote, kuna watu hapa wamezaliwaga fasi penye ukimwanzia kwa mdomo hautamshinda. Lakini anakuwa na ile adabu ya kusema acha niangalie penye nitasema na penye nitaacha. Kwa hiyo mwenye sikutuma mtu kwenye peji yangu ya YouTube kwenda kufuatilia, kwenda kunipekua. Lakini mwenye atakuja kwangu kuja kunicomment, mwe mnachukua mshare. Nikitoa audio mshare, mi hela inaingia. Mkiangalia mkiponda sana, mimi napenda mnitukane hivyo hivyo. Mkiendelea kunitukana ndio mnanipa more presso ya kutoa more YouTube. Ajivi nilikuwa nimeviacha, kuna YouTube zangu zingine zenye nilikuwa nimesahau password. Mwa mkinitukana mkiniponda muona napata view. Mkienda mna share audio mnapata more view. Na hela zinaingia kwenye account zinatulia. Nikifungua hivi nakutana hela zangu. Mwa mkienda mkishare watu wengi wakiangalia napata zangu hela, nimekaa kwangu. Huku niko nafanya biashara zangu, huku nafanya mambo yangu, nimekaa kimya wala sitaki kujua habari ya mtu. Mtu akijifanyia hichi mmeshamvamia kama utafiri ni wanaitaga, sijui kama wanasemaga aje hata Mlingala. Mtu akijifanyia hivi mmeshamdaka. Mtu akifanya hivi mmeshamdaka. Mnaingia maisha ya watu, mnaingia, mnaingia, mnaingia. Mu kwanza na aibu. Watu wanakuwaga na aibu. Unasema huyu mtu anifuatilia kwa nini nimuingie? Wala kama mtu akionyesha maisha gesi yako, tunasaidiana, tunasaidiana. Pako watu wengi kule Maafrika kule wanazaniaga kama wakiona watu mapati manini wanazania kama watu wako na maisha mazuri. Wanazania kila mtu huku ni maisha mazuri. Kipindi mtu yuko anaonesha reality ya Ulaya, mnapaswa kuikaa kimya, kuangalia kama mtu huyu yuko anasaidia watu. Kuna watu wanauzisha viwanja vyao, kuna watu wanauzisha manyumba, wanakuja huku wanakutana maisha, wanaacha kule mawatoto wako wanahangaika, wanateseka. Kuna watu wanauzisha mashamba, wanaacha mafamilia aseme wanapigania kuja Ulaya. Mi pako watu wenye mi najua, tena wengine wako mpaka kwenye family yao. Wameuzishaga manyumba yao maviwanja ili akuja Ulaya.
Nani? Mtu anauzisha nyumba zake mbili, anauzisha kiwanja chake ili kuja Ulaya, anazulumiwa, anaanza tena kuwa na maisha ya tabu, anapigika, anakuwa na wakati vile vitu vingemsaidia. Wengine mimi najua kuna warafiki zangu kadhaa tulikuwa tunaishi nao South Africa. Walikuwa wanatoa mahela, wanatoa wanawapa watu ili wawafanyie maisha ya kuja Ulaya. Na wakati South Africa ukiwa na akili kwa kile kipindi chenye tulikuwa nacho, wallahi unaendelea mbali, utakuwa na maisha mazuri kuzidi hata mtu mwenyewe yuko hapa. Kama uko na akili zako utapata hela na utafaa venye unataka. Sasa wale watu walikuwa wanachukua mahela yao wanawapa watu, oh, tufanyie twende Ulaya. Wanazania kama huku ukija utafika unaogota kwenye miti. Sisi yote tulikuja hapa Ulaya tulikuwa tunajua kama tutaogota kwenye miti, utafika utachuma kwenye miti utanani, utapata hela. Kumbe sio vitu venye vinakuwaga huku. Huku ni kazi kwenda mbele. Umeshasikia? Huku ni kazi kwenda mbele, unatafuta pesa kweli kweli. Na hata ukizipata hizo hela, kuna wale watu wenye unakutana unapata hela zako, unasema acha nijifanyie miradi nyumbani. Unakutana tena kule kwenu penye umetoka, unaona ah, hizi ni nchi za watu. Leo mimi nishakuwa na umri mkubwa, kuna wakati wa kuchoka, sintapataga hela kila siku. Acha nijifanyie hichi kitu nifanye nyumbani ili niweze na mimi hata nikichoka nikiishafika yale mamiaka 60 sintaweza kwenda kuhangaika kumabaridi. Acha nirudie kwetu ni relax na mimi watu hao wananitumikia. Pako watu wanataka wafanye hivyo. Unakutana tena familia kule zinawapiga chenga, mwenyewe utampa na kudhulumu na kufanyia bidhaa, hajui kama huku unateseka. Umeshaona? Hiyo yote tunasaidiana, lakini pako wale wa mdomo wenyewe tubatuba diare verbale, unakutana wanaingia wanachukua miguu yao futi yao wanaweka kwenye business zisizoangalia. Kila mtu na maisha yake hapa, kila mtu na maisha yake, kila mtu aangalie venye vilimleta hapa. Kuna wale walikuja kutafuta maisha, kuna wale wenyewe wamefika, kuna wale wenyewe hawajafika. Kila mtu na style yake ya maisha. Kwa hiyo kila mtu aangalie business yako, usingoje kuangalia maisha ya watu. Mwenye kuangalia maisha ya watu ni mchawi, mrozi, mwanga. Panabakia tu apae na ungo, aje na ungo, aanze kuvua manguo, aanze kupaa. Mtu unaangaliaga yako yenye anakuhusu, business zako, sio unaingia kwenye maisha ya watu fulani iko hivi na hivi na hivi. Mimi ndio sitakagi kujua hata watu wanaishi aje, nafanya vyangu, nafanya biashara zangu, nafanya biashara zangu za online, nafanya biashara zangu zingine za kwenye mitandao, nafanya YouTube yangu, naingiza hela na niko nyumba hapa kwangu. Napata hela zangu, nimetulia kimya. Naingiza hela zangu, nimeikaa kwangu. Sio aseme tunaikaa manyumba. Mi niende kwenda kutoa hela, nimekuja hapa kutafuta. Mi sikuja hapa kutafutana, nimekuja kutafuta. Najua mimi sio mzungu, babu yangu sio mzungu, shangazi yangu sio mzungu, na huku ni nchi za watu. Kuna wale wenyewe wamekuja wamehamia, na kuna wale wenyewe wamekuja kutafuta maisha. Mimi sasa hapa niko mwangaikaji, sikuja hapa kuja kukaa. Nimekuja hapa kutafuta, nikipata nijitokee nende. Wala sina shida kuchukua hayo manyumba ya madeni, sina shida. Hii nyumba yenyewe niko nayo ya bei chini ya government, na kwetu wanajua kama naikaga nyumba ya bei chini. Sijitapagi, sifai nini, wanajua maisha yenyewe niko nayo. Na ika zangu nyumba yangu ya bei chini ya government, hata ni ya kuoza, nimerizika tena narizika, nalala niko na starehe kabisa na amani ya roho. Hakuna bili, hata nisiwe na kazi nitailipa, sintahangaika hata nikiumwa niwe natembelea na makazi mawili matatu niende kujihangaishia nijichokeshe huko Maafrika na makazi, na huku nije kujiponda, najipondea nini? Aji nionekane naika mnyumba za bei, nionekane naika mnyumba kama tuliikaga, tuishaga ika manyumba, tuishaga ika Namibia pote, tulishaga ika manyumba mazuri mazuri. Tena manyumba unaangalia nyumba inawaka, inawaka, unaona nani, yani kibambazi kinawaka, unakiosha kama unaosha na sabuni. Tuache haya manyumba ya maboksi. Unaikaa ua we mwenyewe unapenda, unaikaa fasi kimya. Na dushe yako na nini, unaangalia floor hivi inawaka, sio hizi hapa penye tunaikaa unakutana manyumba yenye mabomu, kiwasha kibiriti hapa inawaka, huna kitu. Tuishaika manyumba. Tuishaika manyumba, si atu mimi sirimbukie nyumba. Mimi shida yangu nilale niamke, siku ziende, watoto wangu wakuwe basi.
Wenyewe wameshakuwa wenyewe wale wenyewe wakingali na nguvu watanunua. Wewe ushafikisha miaka 40 uende ukachukue hiyo nyumba kulipa miaka 20, miaka 30, miaka 8. Unakufa unawachia watoto madeni kumgongo. Kila mtu na mipango yake. Mimi sina mpango huyo kabisa, sina na sitakuwa nao. Mimi sikuja aseme nimekuja kutafuta, sikuja kuhamia. Kuna wale wenyewe wamekuja kuhamia na kuna wale wenyewe wamekuja kutafuta. Mimi hivi vya bei chini nashukuru sana na government ya Canada kutusaidia. Na ika zangu mnyumba ya bei, mimi siwezi kujifanya nina maisha mazuri na wakati sina maisha mazuri. Sina. Mimi siko patro wala siko na niko mwangaikaji mtimbai. Niko mwangaikaji mtimbai. Sasa watu tuwe tunakomana kwa tunachunguzana kwenye maisha. Kila mtu na maisha yake. Masutwa anawaambia tena mkome mkomazike. Mkome mkomazike kabisa. Na hiyo audio mpasiane gisi mnapasianaga huko na magrupe yenu. Mpasiane vizuri na mseme na mnitukane na mkini mwenye atakuja tena kwenda kuchukua video yangu kunishare kwenye nani, ndio mtaonaga mdomo wangu vizuri. Niko na adabu, niko na busara, niko na hekima, sitakai kugombana na mtu, sijagombanaga na mtu. Lakini mwenye atarudiaga kunifanyia ustupi tu wa kunifanyia kama wenyewe mmenifanyia. Ataniona, yani nitamfungia mdomo akisha nitamfungulia mkundu. Ndio hivyo nawaambia, nitamfungia mdomo akisha nitamfungia chini, nitamfunulia chini. Ndio utajua kama mimi ninakuaga na mdomo wala sina. Msioni watu wanaikaa na upole, mnazania kama hawana midomo ya kusema. Mi vile vile nimezaliwa kwenye city, nimezaliwa capital city Bujumbura, Buyenzi. Kwetu mjini kabisa, mi nimekoga maji ya Ndahangwa pale. Sasa nione mwenye atanijia aseme kwenye peji yangu kuja kunitukana. Tuheshimiane na heshima ziwashike mpaka matako yenu. Tuwe tunahurumiana kabisa. Sitaki, sitaki, sitaki. Watu tunafundisha, watu tunawafundisha, tunawafungua watu akili, wengine wanaanza kucomment na kuanza kuchambua watu. Wewe unajua maelfu ya wangapi watu wanapoteza maisha yao, watu wengine wanaenda kuzama. Na wakati tunawapa nguvu wale watu wa Afrika wanaweza kufanya maisha yao na wako kule. Sio aseme mpaka kuja Ulaya tu ndio maisha. Kuna watu wallahi, unaenda Afrika unakutana mtu ana hayo manyumba, ana hayo mali, na ukimuuliza historia yake anakwambia mimi hata Ulaya sipajui wala sijaendaga fati, na ana maisha mazuri kutushinda sisi wenyewe tuko huku. Ndio unawapa nguvu na wale wenyewe wako kule wajue kujitafutia, hata wajue kama maisha ni popote, maisha sio Ulaya tu. Kuna watu wengi mimi najua wako Maafrika na wana maisha mazuri. Tuache, kuna watu wengi wako Maafrika, wako mawapi, wana maisha kuzidia watu wa hapa. Ndio hivyo watu wao wanahurumiana, wao wanaacha kuwa wanafuatilia watu kwenye maisha yao. Sio vizuri. Sio vizuri, hata Mungu hapendi. Kipindi mtu anafungua watu wengine akili, anawafungua mawazo, anawafikia, anawaambia vitu, anawaambia you can do it, kama popote penye huko unaweza kufanya kitu. Sasa unakutana wale wenye hawana akili, wana akili mbovu, akili fupi, akili hawafikirii wenyewe, wanapenda kupinzana. Kwanza mimi chenye nawaambia, mimi sipinzani na mtu hapa Ulaya. What's wrong? Sorry, sorry. Cha pili, cha kwanza chenye nawaambia mteke. Cha wengine mimi sipinzani na mtu.